Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Halaka hii itakuwa, sikumbuki kwamba itakuwa ni halaka ya ngapi, lakini ni mwendelezo ule ule wa kutaja sanad za ile hadithi ambayo yule Rafidha yule Kurmuti alisema hadithi hiyo mtu wa kwanza kuizusha alikuwa ni Ibn Taymiyyah.
Angalia Ibn Taymiyyah alivyokuwa fundi wa uongo. Intahat alkadhbatu sahihatu almutawatira, masha Allah, uongo ambao kwamba ni sahihi mutawatir umemalizika hapo. Twasema hivi, hadithi hii haijapokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa sanadi yoyote, kwa sanadi yoyote, kwa sanadi yoyote, kwa sanadi yoyote.
Na nilitaja siku ile kuwa hadithi hiyo hakuianzisha Ibn Taymiyyah, hakuizusha yeye, kwa sababu akajamaa kalisema hakuna sanadi yoyote iliyopo, yani hakuna mtu kabla ya Sheikhul Islam aliyekuja na hadithi hiyo, wala baada ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aliyekuja na hadithi hiyo.
Hadithi hii Mtume hajaisema, aloizua ni Ibn Taymiyyah, akamsingizia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna mtu yoyote aloizua hadithi hii kabla Ibn Taymiyyah wala baada yake. Kwa hivyo hii ni katika ngano za Ibn Taymiyyah.
Mimi nikasema wewe bado ni tufaili kijitoto katika masala ya ilmu, kwa sababu huwezi ukasema kwenye vitabu hakuna. Wewe vitabu vingapi umesoma mpaka hapo sasa hivi ulivyo? Yaani umri wako bado mdogo, lakini unatoa kauli za ulama aljahabidha. Ndio maana nilitoa nini ule msemo wa Kiarabu kusema istaasada alfaru, yani kijipanya chajifanya simba. Alitoa klipu au halaka yake akitaja au akipinga kile tulichokizungumza siku ile, akasema kuwa ile hadithi ambayo tumeitaja, ile hadithi sio, kwa sababu kwenye ile hadithi tumetaja silsila ile hadithi kutoka kwa Shaabi. Shaabi asema, amesema Ali, nimemsikia Mtume akisema inna khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyiha Abu Bakar wa Umar. Tukamtajia kitabu Tarikhu Dimishq cha Ibn Asakir, na Ibn Asakir alizaliwa mwaka wa 500 na Sheikhul Islam alizaliwa mwaka 700. Manake hadithi hii ilizungumzwa hata kabla ya Sheikhul Islam hajazaliwa. Kwa hiyo kwanza ujirudi kauli ya kusema hadithi hii kaizusha Ibn Taymiyyah, kwanza ujirudi katika maneno hayo. Wewe ni fasik, hufai, kwa sababu huna amana ya ilmu, huna amana katika ilmu. Na hili si ajabu. Waswahili wasema kwani ni ajabu ng'ombe anaporudi kwenye zizi? Si ajabu. Yaani hawa mashia ni mwendelezo ule ule wa kusema uongo. Klipu ile mimi nilizungumza nikasema hadithi ipo, na halaka yake aliyoitoa kidogo kwenye mazungumzo yake amekuwa na adabu kidogo kidogo, amekuwa na adabu kwa sababu hakuja na ile kauli yake ya mwanzo aliyosema Ibn Taymiyyah kaizusha, hakuja na kauli hiyo tena, amekubali kwamba hadithi hiyo ipo. Sasa nizai, mahallu nizaa ni kwamba je, Shaabi alimsikia Ali? Hapo ndio mahallu shahidi pa kuzungumza, lakini usiseme kwamba hadithi hii kaizusha nani?
Kaizusha Ibn Taymiyyah, si kweli hayo maneno, wamzushie Ibn Taymiyyah. Sasa tusirefushe maneno yakawa maneno mengi. Halaka hii inatoa tu faida, na halaka zangu zote zilizotangulia na zitakazokuja biidhnillah min babi istifada, wala hatutaki chochote sisi, la riaan wala suma. Sisi tutafanya hizi halaka lillahi, kutoa nasaha, kutaja la sawa na kulitahadharisha lile ambalo tunaona kwamba hili si la sawa. Sasa tukirudi kwenye maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aliposema, waqad thabata binaqli almutawatiri as-sahihi. Ibn Taymiyyah aliposema imethibiti kwa nukuu ambayo ni mutawatir, kisha nukuu yenyewe pia ni sahihi, ani nabi, kutoka kwa mtume, annahu qala, hakika mtume amesema, khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyiha Abu Bakar wa Umar. Mtume asema mtu bora baada ya mtume ni Abu Bakar kisha Umar. Ruwiya dhalika anhu min 80 wajha, limepokelewa hilo kwa mtume katika wajhi ngapi? Wajhi 80. Sisi tunamwambia huyu kijana, na hatutoacha kumwambia kuwa wewe bado vitabu vya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah huvielewi, kwa sababu Ibn Taymiyyah elimu yake ilikuwa ni kubwa kuliko wewe. Yaani wewe kwa Ibn Taymiyyah ni sawa sawa na kiatu chake, huna tofauti na kiatu cha Ibn Taymiyyah. Tena kinaweza kikawa ni bora kwa sababu kilimbeba msomi. Sasa huyu anasema tunataka hadithi 10 ambazo ni mutawatir. Mimi nataka nimueleze, kwani tunaposema hadithi mutawatir, unazijua mutawatir ziko ngapi? Watakiwa uelewe mutawatir ziko ngapi, kwa sababu ukisoma katika ilmu ya mustalahul hadith, wanaochuoni wanasema kuwa hadithi ambayo ni mutawatir, kuna mutawatir lafdhan na kuna mutawatir maana, lakini pia kuna nini, kuna mutawatir ambayo ni khasu na kuna mutawatir ambayo ni am. Hizi zote watakiwa kuzijua. Sheikhul Islam anasema kwenye maneno yake, imethibiti katika nukuu ambayo ni sahihi. Sasa mutawatiri aliyokusudia hapa ni ipi? Soma kitabu kinachoitwa Muntaha al-Amal. Kuna kitabu kinaitwa Muntaha al-Amal fi sharhi hadithi innama al-a'mal, kitabu cha al-Imam al-Hafidh as-Suyuti rahmatullahi alayhi. Ameeleza katika wajhu al-khamis ashar, wajhi wa 15. Al-Hafidh al-Imam as-Suyuti asema, wa aqulu wa qad qassama ahlu al-usuli al-mutawatira ila qismaini, mutawatir ziko sehemu mbili, lafdhiyu wa maanawi. Kuna mutawatir lafdhi na kuna mutawatir maanawi. Tukisema hadithi ambayo ni mutawatir lafdhan, wa huwa ma tawatara lafdhuhu, ni ile hadithi ambayo tamko lake limekuja hivyo hivyo na limepokelewa na watu wengi kwelikweli. Baadhi ya wanachuoni wa hadithi wanatolea mfano Ile hadithi man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, hadithi hii ni mutawatir. Kila sahaba unayemsikia au kila mpokezi unayemsikia atakusomea maneno haya haya, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Hii inaitwa ni mutawatir lafdhan, imepokelewa na makundi ya wapokezi, halafu wapokezi hao wameipokea hadithi hiyo katika tamko moja, hawapishani. Hadithi hiyo inaitwa ni mutawatir lafdhan. Halafu kuna mutawatir maanawi, wa huwa an tanqula jama'atun. Al-Hafidh As-Suyuti asema hadithi ya mutawatir ambayo ni maanawi ni ile ambayo imenukuliwa na kundi, yastahilu tawatu'uhum ala al-kadhibi, inakuwa ni mustahili, yani kwa wingi wa wale watu haiwezekani kuwa wamepokea au wanatusimulia uongo, yani kile walichokipokea ni cha kweli, ni mustahili wao kuwafikiana katika uongo. Qadaya mukhtalifa, wakatunukulia kadhia tofauti tofauti, tashtariku fi amrin mutawatir, lakini kadhaya hizo zote zinahusika katika jambo moja, dhalika alqadru almushtarak, na zile kadhaya zote zinahusika katika kile kiasi ambacho ni chenye kushirikiwa. Kama idha naqala rajulun, Sheikh anatolea mfano kama ambavyo mtu akitunukulia habari an Hatimi, kutoka kwa Hatim mathalan, annahu a'ta jamalan, yani akatujia mtu akatwambia, jamani, Abu Hatim amenipa ngamia. Wa akharu, alafu akaja mtu mwingine akasema annahu a'ta farasan, amempa farasi. Umeona kadhia mukhtalifa. Akaja mtu mwingine annahu a'ta dinara, kuwa alipewa nini? Alipewa dinari. Mtu wa kwanza amesema amepewa ngamia, mtu wa pili asema nimepewa farasi, mtu wa tatu asema nimepewa ngamia, nimepewa dinari. Mambo matatu tofauti. Sasa haya mambo yote matatu yanatujulisha nini kwa huyu Abu Hatim? Watu watatu wote wanasema wamepatiwa kitu kwa nani? Kwa Abu Hatim. Al-Hafidh As-Suyuti asema fayatawataru alqadru almushtaraku baina akhbarihim wa huwa sakhauhu. Hapa maana tunayoipata ni kuwa Abu Hatim ni mtu sakhau, ni mtoaji. Wa kwanza amekuja akasema Abu Hatim amenipa ngamia, wa pili anasema Abu Hatim amenipa farasi, wa tatu asema Abu Hatim amenipa dinari. Tunachogundua hapa ni nini? Tunagundua kuwa Abu Hatim ni mtoaji. Umeona, habari hii ni mutawatir, lakini tawaturi hii ni tawaturi maanawi, ni tawaturi maanawi. Qadaya mukhtalifa tashtariku fil qadri almushtarak, qadaya tofauti lakini zinalenga jambo moja. Jambo gani? La kumsifu Abu Hatim kwamba yeye ni mtoaji. Haya ni masala marefu, huyu atakiwa awe, kwa sababu huyu kwa mashia ni kama vile chambo. Yaani unajua mtu anapotaka kwenda kuwinda samaki, kuvua samaki, huwa anachukua kama ni chura pale. Sasa huyu ni kama vile kijichura kimetiwa kwenye ndoano alafu kimechomozwa hivi. Mashia wenzio wanatujua kuwa sisi watu wa sunna ni kina nani, na ndio maana hao mashehe zako wakubwa mashia wamekaa kimya. Wewe jiulize, kwa nini wamekaa kimya? Wanajua. Sasa tuje katika mambo yetu. Hadithi hii, kwa nini Ibn Taymiyyah amesema ile hadithi imekuja nukuu ambayo ni mutawatir, Nukuu ambayo ni mutawatir. Halafu hapa Imam Suyuti anatuambia mutawatir, kuna mutawatir lafdha na mutawatir maana. Kwa maana hivi, Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba wamepokea kutoka kwa Mtume hadithi mbalimbali zikionyesha ubora wa Abu Bakar, zikionyesha ubora wa Abu Bakar licha ya kutofautiana matamko. Moja katika hizo ni hadithi ambayo ameipokea Imam al-Bukhari, hadithi Abdullah ibn Umar. Sahaba Abdullah ibn Umar yasema, kunna nufadilu ashaba rasulillahi, ilikuwa tunawafadhilisha masahaba wa Mtume. Fanaqulu, ilikuwa twasema, inna Aba Bakari, hakika Abu Bakari, afdalu nnasi, ndiyo mtu bora, baada rasulillahi, baada ya Mtume. Thumma Umar, kisha nafuatia Umar, thumma Uthman. Wa nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa linamfikia jambo hilo, wala yunkiruhu, wala ilikuwa halipingi. Na hili nililigusia katika hali iliyopita, lakini nimemsikiliza tokea mwanzo mpaka mwisho, hakugusa kipengele hiki. Tuje kwa wanachuoni wa usulul fiqhi. Ikiwa jambo limefanyika mbele ya Mtume linazingatiwa vipi? Linakuwa na hukumu gani? Mfano kitabu Usulul Fiqhi min Waraqati Imam al-Haramaini bisharhi al-Hattabi, kuna nukta ameweka at-tahlilu katika mlango wa at-tahlilu, uchambuzi. Anasema al-iqraru an-nabawi huwa suqutu an-nabi an inkari qawlin au fi'lin qila au fu'ila bihadrati. Tukisema al-iqraru ni kitendo au kauli imesemwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume hajapinga. Kisha Sheikh akasema awalan iqraruhu sallallahu alaihi wasallam ala ma fu'ila ala ma qila au fu'ila bihadrati. Sheikh anasema iqraruhu sallallahu alaihi wasallam ala ma qila bihadrati, kukiri Mtume kile kilichosemwa mbele yake. Ashara almusannifu ila dhalika biqaulihi, ameashiria muandishi katika hilo kwa kauli yake, wa iqraru sahibi sharia ala alqawli as-sadiri min ahadin huwa qawlu sahibi sharia. Ikiwa litasemwa neno mbele ya Mtume kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapinga kauli hiyo, basi kauli ile inakuwa ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu iqraru rasuli ala alqawli as-sadiri min ahadin minan nasi bihadratihi huwa kaqaulihi, kauli itakayotoka kwa mtu ambaye yuko mbele ya Mtume akatoa kauli, Mtume ile kauli hajaipinga, basi ni sawasawa na kauli yake. Min haythu alhukmi, katika hukmu, wa tashri'i alahkami, na kuziwekea sheria na kusharia au kuziwekea sheria hukumu mbalimbali. Wadhalika li'annahu sallallahu alaihi wasallam ma'sumun min an yuqirra ala qawli munkar, kwa sababu Mtume hawezi kuikubali, hawezi akainyamazia kauli ambayo ni munkar. Angalia, masahaba walikuwa wanasema mtu bora baada ya Mtume ni Abu Bakar, kisha ni Umar. Mtume anasikia na alikuwa hapingi. Hii ina maana gani? Ina maana Mtume amekubali kile kilichosemwa. Hii nukta ya kwanza uielewe.
kuwa kuna tawatur maanawi, ni habari nyingi zimepokelewa lakini zinahusu jambo moja. Si lazima ziwe katika hadithi hiyo hiyo, si lazima ziwe katika hadithi hiyo hiyo. Zingatia hiki ninachokuambia, si sharti iwe tawatur ni katika hadithi hiyo hiyo. Kinachozungumziwa hapa ni fadhila ya Abu Bakari na Umar. Je, fadhila za Abu Bakari na Umar hazijapokelewa katika njia ya tawatur? Zimepokelewa katika njia ya tawatur na maswahaba wengi, na ndio maana kuna ijmaa ya maswahaba kuwa mtu bora baada ya mtume ni Abu Bakar. Ijmaa iko. Maana uliropoka ropoka kule mwishoni kwenye klipu zako ukasema sijui kuna Abdul Barri amesema kuna maswahaba wamemfadhilisha Ali. Hayo si wakati wake. Mimi sitaki kwanza kuingia huku. Kwanza tudili na kauli ya Ibn Taymiyyah. Yesu umesema Ibn Taymiyyah ni zindiki, ni jitu liongo ndio limezusha hii hadithi. Tukwambia hajazusha hadithi, na aliposema hii nukuu imekuja nukuu mutawatir ambayo ni sahihi, uelewe kwamba alikuwa anakusudia nini, kwa sababu mutawatir sio lazima iwe katika hadithi ile ile. Na ndio maana ukisoma Minhaji Sunna, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi anasema qad tawatara anhu, pia imekuja katika njia ya tawatur kutoka kwa Ali radhiyallahu anhu, lakini pia imekuja katika njia ya tawatur kama ilivyokuja katika Bukhari na nje ya Bukhari. Rudi katika Minhaji Sunna kuanzia ukurasa wa 308 ile ujue kwamba tawatur aliyokusudia Ibn Taymiyyah sio tawatur ya hadithi hiyo tu, alikuwa anakusudia tawatur ya ubora wa Abu Bakari na Umar. Na hata ukisoma ule mlango, ukiusoma ule mlango utagundua kwamba hapa Ibn Taymiyyah anachokusudia ni ubora, fadhila zilizopokelewa zinazomhusu Abu Bakar zimekuja katika njia ya tawatur. Hiyo ni nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili ambayo nataka nimueleweshe huyu Shia, kuna muda hadithi inaweza ikawa ni gharibu. Hadithu gharib ni hadithi ambayo imepokelewa na mtu mmoja, lakini hadithu gharib kuna muda inaweza ikawa ni mulhaq na nini, na tawatur, na hadithi mutawatir. Mfano hadithu innamal a'malu binniyat, hadithu innamal a'malu binniyat. Ndio maana nimekutajia kitabu cha Imamu Suyuti Muntaha al-Amal, katika hadithi ya innamal a'mal Imamu Suyuti ameieleza hadithi hiyo tu. Angalia wanawachuoni wanavyoieleza hii hadithi innamal a'malu binniyat. Mwanachuoni Alimamu Al-Kattani katika kitabu Nadhmu Al-Mutanathir anasema wahasilu mali al-a'immati, na ufupisho wa lile ambalo maimamu wako nalo, fihi, ndani yake, annahu hadithun fardun gharibun bi'tibari awwali, annahu hadithun fardun gharibun bi'tibari awwali, ni hadithi ngeni kwa sababu kama tutaamua kuzingatia kule mwanzoni mwake mwa ile hadithi innamal a'malu binniyati, tukizingatia mwanzo wa hii hadithi ni kuwa hadithi hii ni gharibu. Kwa nini? Kwa sababu msimulizi wake aliyepokea hadithi hii ni Umar ibn al-Khattab peke yake. Kwa ni hadithi gharibu.
Kisha anasema bal takarrarat algharabatu fihi arba'a marrat, bali hata ule gharaba pia ukajirudia mara nne, mashuhura ambazo ni mashuhuri, au mutawatirun bi'tibari akhiri, lakini kuna muda ile hadithi itakuwa ni mutawatir kwa kuzingatia mwisho wake. Li'annahu, kwa sababu ya hadithi lam yasiha min nabi, haikusihi kwa mtume, kama qalahu ghairu wahid min alhufadhi, kama alivyosema si chini ya mmoja katika mahufadhi, illa min hadithi Umar, isipokuwa hadithi hii imepokelewa na nani? Na Umar, kutoka katika njia ya Alqama, katika njia ya Muhammad ibn Ibrahim at-Taimi. Lakini hata ukisoma Sahih Bukhari mwanzo kabisa, innamal a'malu binniyati, hii ndio sanadi ya hadithi iliyowekwa. Umar yeye ndiye alimsikia mtume akisema innamal a'malu binniyati. Lakini Sheikh akasema, Imamu al-Kattani, wa amma ba'da Yahya faqad rawahu anhu aktharu min 100 insan, baada ya Yahya hadithi imepokewa na zaidi ya watu 200, wa aktharuhum aimma, na wengi wao ni maimamu. Kwa hiyo mnaweza nikaita hadithi innamal a'malu binniyat nikasema ni hadithi mutawatir kwa kuzingatia mwisho wake. Sasa tuje, kabla sijaenda kwenye hiyo hadithi ya Ibn Taymiyyah, katika moja ya majibu ya hadithi innamal a'malu binniyat, kuna baadhi ya wanaochuoni wasema hadithi innamal a'malu binniyati pia itakuwa ni mutawatir. Kwa nini? Kwa kuzingatia njia zake. Kivipi? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza masala ya nia katika masala mengi. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kuna watu wako kule Madina, Mtume asema kuna jeshi litataka kuja kuvamia, watakapokuwa katika mji fulani hivi Allah wote atawaangamiza, kisha baada ya hapo Allah atawafufua kwa mujibu wa nini? Wa nia zao. Hata kwenye Riyadhu Salihina mwanzoni hadithi hiyo ipo. Kwa hiyo tukiangalia hadithi innamal a'malu binniyati, tukijumuisha na hadithi hii na hadithi nyingine Mtume aliyosema kama mtu atakwenda kumuoa mwanamke ana lengo la kumpa kisha akanuia kwamba hatompa mahari, basi huyo ajue anazini. Pale pia Mtume amegusia nini? Nia. Kwa hiyo ukizichanganya hizi hadithi zote unagundua kwamba masala ya nia ni mutawatir, yamezungumzwa, licha ya kuwa kila hadithi moja inaweza ikawa sio mutawatir, lakini kwa sababu zimekuwa ni hadithi nyingi zikizungumzia kadhia moja inakuwa ni mutawatiri ile kadhia iliyozungumzwa pale. Na ndio Ibn Taymiyyah aliposema imethibiti kwa nakli ambayo ni sahihi, ambayo ni mutawatir, manake zimekuja nukuu mbalimbali ikiwa ni mutawatir zikizungumzia ubora wa nani? Ubora wa Abubakari na Umar. Nimenukuu maneno hapa ya Imamu al-Kattani, kuwa Imamu Kattani asema hadithi inaweza kuwa ni mutawatir kwa kuzingatia mwishoni mwake. Achilia mbali Ibn Salahi alivyozungumza katika mukaddima wake, Muqaddim Ibn Salah katika ilmu ya musalahul hadithi, Imamu al-Kattani asema hadithi mutawatir inaweza hadithi ikaitwa ni mutawatir kwa kuzingatia mwishoni mwake. Tukiangalia hadithi hii ambayo ameiweka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyiha Abu Bakari, mtu bora katika umma huu baada ya mtume ni Abu Bakari. Hadithi hii ukiangalia Ali, kwa sababu tulinukuu siku ile, Ali ndiye aliyepokea kwa mtume. Ali asema sami'tu Rasulullah, nilimsikia mtume. Sasa baada ya Ali Makundi ya watu wakaja kunukuu hadithi hii kutoka kwa nani? Kutoka kwa Ali. Kwa hiyo hadithi hii inaweza ikawa kwa kuzingatia mwisho wake inakuwa ni mutawatir, na kwa kuizingatia mwanzoni wake inakuwa ni hadithi gharibu. Hili ukae ukilijua, ya ayuha alqurumutiyu, ya ayuha arrafidhiyu, ya ayuha shiiyu, kae ukilijua hili. Si unakaa tu unabobaja jaja nyingi na nini. Na mimi nilikuwa najua wakati zile nukuu zile sanadi ninazisoma, nikajua kabisa huyu makimbilio yake yote atakuwa ni huku, lakini tukakuacha kwanza tukuone ili uje uonyeshe ule ujahili wako. Ndugu zangu Waislamu, nataka niwaonyeshe kwamba hadithi hii si Ali peke yake alisema nimemsikia Mtume. Soma tarikhu hiyo hiyo, tarikhu Dimishka.
Hadithi hii Mtume hajaisema, aloizua ni Ibn Taymiyyah akamsingizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna mtu yoyote aloizua hadithi hii kabla Ibn Taymiyyah wala baada yake. Kwa hivyo hii ni katika ngano za Ibn Taymiyyah. Wallahi hadithi hii ni ngano.
Tarikhu Dimishka ukurasa wa 58, ruwiya anhu Abul Qasim Ibn Nasr Ash-Shaybani, pia waruwiya bi khatti Abul Qasim Ash-Shaybani. Hadathani Abul Hasan Muhammad ibn Sirri Ar-Razi bidimishqa. Hadathana Muhammad ibn Ahmad ibn Abd as-Samad أنبأنا علي بن محمد حدثنا حميد الطويل عن أنس بن مالك قال أسمى قال النبي صلى الله عليه وسلم خير هذه الأمة بعد نبيها أبو بكر وعمر. Maana mimi nataka tu niwaonyeshe Waislamu, huyu kijana asema Ibn Taymiyyah ndio kazusha hizi hadithi. Ni kweli haya maneno? Angalia hadithi hii ipo kwenye Tarikhu Dimishq ya Ibn Asakir. Ibn Asakir kazaliwa mwaka 500, Ibn Taymiyyah mwaka 700. Kati ya Ibn Asakir na Ibn Taymiyyah, nani wa kwanza kuzaliwa hapa? Kama ni uongo, nani wa kwanza muongo? Maana asema Ibn Taymiyyah hajatanguliwa yoyote na msimulizi wa hiyo hadithi. Ni kweli haya maneno? Anas asema, Mtume asema khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyiha Abu Bakar. Kwa hiyo hapa ndio tunaonyesha ujinga wa yule kijana Shia koko, kwa sababu hana maana. Na nimesikiliza ile audio yake, ajaribu ajifanya kujifundisha matusi. Yani sisi watu wa Tanga tushindwe kukuelewa wewe. Yani Kiswahili gani wewe utazungumza sisi tushindwe kukuelewa? Haiwezekani Sheikh. Hassan bin Thabit alisema waman yuhdi alqasaida nahwana au wa inna mra'an yuhdi alqasaida nahwana kamustabwi'i tamran ila ahli Khaybara. Hassan asema mtu anayetupatia zawadi ya kasida, yani kwa maana mtu anatuambia kwamba sisi maswahaba hatujui kuimba kasida, kamustabwi tamra, ni sawasawa na mtu anayepeleka bidhaa ya tende ila ahli Khaybara, kwa watu wa Khaybara. Yani ni sawasawa sisi watu wa Tanga, ukija huko Tanga utuletee uono, tutakuona mtu wa ajabu. Sasa ajifundisha matusi, sisi hatujibu matusi. Kazungumza matusi makubwa sana. Na mimi katika klipu niliyotoa jana nilisema hivi, Mashia katika vitabu vyao wanajuzisha liwati, na nitakuja kuyataja kwenye halaka zifuatazo. Kwa hiyo hadithi hii ipo, hadithi kaisimulia Anas ibn Malik. Sasa jumuisha na ile ya Ash-Sha'bi Maana Ash-Sha'bi ukisoma katika ilmu ya Al-Maghazi, mfano Al-Bidayah wa Nihaya, Siyaru A'lam an-Nubala, Ash-Sha'bi ameishi na amesoma kwa masahaba wasiopungua 50. Amesoma kwao. Akasema katika moja aliyozungumza, alisema yawezekana kwa sababu riwaya zote zimekuja kwamba ni maukufu, maneno ni ya Ali si ya Mtume. Sasa huyo Shia asema yawezekana katika kile kitabu cha Ibn Asakir aliposema Ali anasema sami'tu, inawezekana hii sami'tu imeingizwa tu, ni katika uandishi, labda kuna makosa katika uandishi. Hayo ni maneno yako wewe, si maneno ya wahakiki wala si maneno mwenye kitabu. Sasa tumwambia hayo ni maneno yako wewe, si maneno ya mwenye kitabu wala si maneno ya wahakiki wa kitabu. Bali tumetaja tena kwamba kwenye kitabu hicho hicho kuna hadithi nyingine ya Anas asema qala qala Rasulullah khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyiha Abu Bakari wa Umar. Sasa ikatae na hii. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Raf'ul Malam an A'immatil A'lam ametaja sababu za wanawachuoni kupewa udhuru. Risala ndogo tu, Raf'ul Malam an A'immatil A'lam. Na kwa talibul ilmi mwana sunna mzuri, mimi ninashauri tafuta hicho kitabu kisome. Moja katika aliyoyazungumza Sheikhul Islam alisema kuna muda hadithi inaweza kuwa ni sahihi kwa mwanachuoni fulani na isiwe sahihi kwa mwanachuoni fulani. Hii ni kulingana na njia ambazo zimemfikia mwanachuoni huyu na njia ambazo zimemfikia mwanachuoni huyu. Kuna muda hadithi inaweza kwa upande huu ni mauqufu na kwa upande huu ni marufuu, na haya yapo katika ilmu ya mustalahul hadithi. Hadithi hii imepokelewa ni mauqufan katika njia nyingine, na kuna njia imepokelewa hadithi hii ni marufuu. Kwa maana hadithi hii ilikuwepo, ilizungumzwa kabla ya Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah aliposema naqli mutawatir alikuwa hajakosea. Kwa hiyo mpaka hapa tunagundua kuwa hadithi ipo. Hadithi ipo, kuna njia za hadithi ni mauqufu na kuna njia za hadithi ni marufuu.